Njoroge, ambapo anasema kwamba huenda kwamba moto katika shule ya Hillside Endarasha ulisababishwa na taa iliyolipuka ndani ya bweni. Aidha pia vilevile inaarifiwa kwamba miale ya moto kutoka kwenye taa hiyo ilianza kuchoma godoro la mmoja wa wanafunzi kabla ya kuanza kusambaa. Tupate taarifa yake Gatete Njoroge.
Taifa likiwa bado na maswali chungu nzima kuhusiana na matukio yaliyosababisha moto katika shule ya Hillside Endarasha na kusababisha vifo vya wanafunzi 18. Ripoti sasa zinabainisha kuwa huenda hitilafu ya umeme ilisababisha moto huo. Kulingana na mzazi wa mmoja wa wanafunzi aliyenusurika, mwanawe aliwaeleza matukio kabla ya mkasa huo kutokea saa moja baada ya kuenda kulala.
Akatuambia one of the kid alikuwa analala kwa kitanda ya juu, balbu ya yenye imemface ikalipuka, so hizo sparkles zikaanguka kwa kitanda na ikawasha mattress yake. So mtoto akashuka akaenda akatafuta moto, maji ya kuzima moto, akaenda akakosa, akarudi akaona bado moto imewaka bado, akaamsha 1 1 2 3 kids, wakajaribu wakashindwa, wakaenda wakaita matron. So matron kuitwa ndio wakapata moto ishaenea.
Ni hapa ndipo mwanawe alitoroka na wanafunzi wenzake wakitumia mlango ulio karibu na eneo ambapo wanafunzi wa gredi ya 8 hulala. Kuelewa namna bweni hilo lilivyotengenezwa, eneo ambako moto ulianzia ni karibu na lango kuu la kuingia bweni. Unapoingia, sehemu ya kwanza ya bweni ina vitanda 24 na ambapo wanafunzi 48 hulala. Mwisho upande wa kushoto unaelekea sehemu ambapo wanafunzi wa gredi ya 6 na 7 hulala. Kabla ya kufika eneo hilo, kuna sehemu ambapo msimamizi wa bweni hulala. Wanafunzi wa gredi ya 8 ndio walio mwisho wa bweni. Bweni hilo likiwa na milango mitatu.
Hey, uoga iko, uoga ni mingi sana. Okay, like kama hizo dom, unaona wanalala watoto wengi sana. Mi naweza sema watoto wapungue kulala.
Kulingana na simulizi ya mzazi huyu, taa iliyodaiwa kusababisha moto huwashwa usiku kucha. Kingine ambacho huenda kilipelekea moto huo kusambaa kwa haraka ni kuwa baadhi ya vitanda vimetengenezwa na mbao, huku sehemu tofauti pia zikiwa na mbao. Wakiwa na hofu kufuatia tukio lililotokea katika shule ya Hillside Endarasha, baadhi ya wazazi wanaoishi karibu na shule hiyo wamehimiza usimamizi wa shule hiyo kuhakikisha wanafuata sheria zilizowekwa za ujenzi wa mabweni. Gatete Njoroge, Runinga ya